Isaya 35 mstari wa 3 hata ule wa 10. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hata ule wa 10. Kitabu cha Isaya mlango wa 35 mstari wa 3 hadi wa 10. La Mungu linasema: Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Mungu, asante, umetupenda. Tunaomba utufundishe neno lako kwa Roho wako Mtakatifu. Amen. Omba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paza sauti yako tusema amen. Na umpigie Bwana makofi mengi ya kumshukuru. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru Baba kwa kunipa nafasi tangu zamani sana, tangu enzi hizo ambazo angekuwa mtu mwingine angelikata tamaa mapema sana. Na ukiona namzungumzia Mchungaji Kimaro unaweza ukajiuliza kwani ndugu zake wako wapi? Wapo. Lakini nazungumza haya kwa sababu katika watu walioniamini na kunipa nafasi wakiona inawezekana, kuna kitu ndani yake. Kwa sababu mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilijikatia tamaa, nikataka kujimaliza, kujiua. Lakini unakutana na mtu anayekwambia simama, unaweza, nenda, vumilia, marufuku kukata tamaa. Tangu Kunduchi, Kariakoo, Kijitonyama, Marangu na Marangu, Matala, kote. Ninawashukuru sana kwa sababu pia kama sio ninyi pengine ingeweza ikawa ngumu ngumu kidogo. Kona ninyi nawashukuru sana. Na hata ile Jumapili niliokuwa nikienda kubarikiwa niliondoka vizuri. Ndio baba. Mchungaji Kurwa. Nilienda vizuri. Nikapata na moka za maana sana hapa Kolo, Italy, na mavitu ya kutosha. Kina Mike Sengondo, wazee wa kanisa, watu wote. Mungu awabariki jamani. Awabariki sana. Mpaka naogopa machozi yanaweza yanitoke hapa nishindwe kusema, lakini ninajua Roho wa Mungu atafundisha kanisa lake. Baba, nakushukuru. I will never let you down. Never ever. Over my dead body. Hiyo ni ahadi nimeiweka kwenye hii madhabahu hapa. I will never let you down. Kwa sababu huwezi kusema unampenda Mungu kama hupatani na wanadamu wenzako. I will never let you down. I will never let you all, never ever, over my dead body. Nimeapa. Nimeapa. Sasa siwezi kusema ukiniona napinda Unifuate, sitapinda hata kama ni mwanadamu, sipindi. Hiyo ndio imetoka hiyo. Hivi nilivyo imetumiwa gharama kubwa, si mimi tu, ni damu ya Yesu, lakini ni nguvu ambayo Mungu amewapa mitume. Unajua sisi ni mitume, si ndio? Sisi ni badala yao mitume wa zamani, tupe vipawa vya kazi, tuifanye kazi yako, tuifanye kazi yako, ututume, ututume, ututume. Sisi ni badala yao mitume wa zamani. Kwa hiyo katika ule utume sitawaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno na linasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tumesoma Isaya 35 mstari wa 3 hadi wa 10. Nami nikasema nizungumze kidogo habari nilizozisikia kwenye semina. Ichonge tabia yako katika uvumilivu, usiwe adui yako. Isaya anaonesha vile ambavyo tunapaswa kuwa sehemu ya wengine kumuona Yesu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Sasa unajua haya ni mambo ambayo tunayafahamu, lakini tunakumbushana. Lakini yupo mwingine ambaye anatazama online ama anasikia kwenye redio, anapata nguvu zaidi, anapata moyo zaidi ya kuona kwamba anayoyatenda ni maagizo ya Mungu, kwamba waambieni waliokata tamaa, walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Ndivyo nilivyoambiwa. Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba mimi ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kila kitu kimeandikwa kwa ajili yangu. Everything. Hauna mstari ambao unapita pembeni yangu. Waambieni usihofu, jipe moyo, kwa sababu mbivu huliwa kwa jasho, machozi na damu. Tukiwa wadogo tulisikia habari ya sungura akazirukia ndizi, akachoka, akasema sizitaki mbichi hizi. Hakuna mbivu inaweza kuwa mbichi, ila mbichi itakuwa mbivu. Ila ni aliyekata tamaa tu atakayeona mbivu kuwa mbichi, na kitu ambacho hakipo. Tunakwambia, sijui kuhusu mzee wangu hapa Daktari Eliona Kimaro, kwamba wakati mwingine ukipokea taarifa ngumu kidogo, wakati ndo naanza kubadilika. Unajua, ukiwa na mawazo ya kushindwa, mtu anayetamka mawazo ya kufeli anajilimbikizia mambo ya kumfanya asiende mbele. Wakati mwingine hata barabarani anaweza akaiona taa nyekundu ni ya kijani akavuka. Lakini tunapopata nafasi ya kumjua Kristo na kutiana moyo sisi kwa sisi, hata yale ambayo ni magumu, hata yale ambayo tunayaona hayafai, yuko Yesu anayetupa moyo na nguvu ya kushinda. Nyekundu haitakuwa kijani, kwa sababu kijani ni kijani na nyekundu ni nyekundu. Kwa sisi ambao ni mawakili tumepewa nafasi, ni makuhani kwa sababu tumeamini, ni badala ya mitume, tumepewa hiyo nafasi ya kuwatia moyo kama mimi nilivyotiwa moyo. Kwa nikwambie, na ninasema tena, wote, hata mchungaji Kimaro, hata wachungaji wengine, hata wazazi wangu, hata kaka zangu, hata dada yangu, tuna dada mmoja. Kuna wakati ulifika ilibidi niambiwe ninapendeza wakati ni mchafu ninayenuka. Kuna wakati mama yangu alikuwa ananiita, ananiambia, mimi ninajua nimebeba baraka, kwa hiyo ninautamka utume ndani yako ule uliotamkwa zamani. Wakati nikiwa mdogo niliwekewa mikono na Askofu Mshana wakati anambariki baba. Kwa mama yangu ananiambia, sasa mimi natamka na wewe ni mchungaji. Unajua hapo nimelewa gongo vibaya sana. Ila hata katika kulewa kwangu gongo nilikuwa naimba.
Na alikuwa anaimba wimbo huu, alikuwa ananisaidia sana. Ila beti la mwisho la huu wimbo alikuwa haimbi. Unasema nakukaza mrungu wa wanga ambuni wewe nitange igerila kachae avo kuhira hena mgunda wako nigenja nigenja heki. Amna wapare hapa au mpaka tuimbe hoi hoi? Na kutumaini Mungu uliyeniita, uliye juu, kwa sababu ndiye uliyeniita. Unipe uvumilivu hata jua linapozama, nise nitete na havachewe, kwa sababu ni kwa neema ambuni chambonea yako. Kwamba kujipa nafasi ya kuona neema ya Mungu kuliko kutamka laana. Mimi siwezi, mimi nimeshindwa, huyu hafai, nimezaa nini mimi, hii laana naipeleka wapi? Hakuna laana. Hakuna mwanamke anayebeba laana kwenye tumbo lake. Hakuna mwanaume anayebeba laana kwenye viuno vyake. Laana huwa tunazikuta hapa duniani. Kwamba hata Maria mama wa Yesu, mama aliyejaa neema, asimame aanze kukemea mapepo mtoto akiwa tumboni. Hakuna mtoto aliyezaliwa vyovyote alivyo, hakuna tumbo linalobeba laana. Mungu akikupa mtoto amekubariki, amekupa zawadi. Zaburi ya 127, wana ni urithi wa Bwana. Imeandikwa, sizungumzi maneno yangu. Tunapokuwa na mawazo chanya yanatujenga kujitabiria, kuchonga maisha yetu, kuumba yaliyo ya Mungu, kujisimamisha tena, kuona kushinda sio kushindwa, kuziona baraka sio laana. Kwa sababu mtu anayetazama laana atapata shida kuiona baraka. Kwa hiyo hata likija jambo la kawaida itakuwa tayari rahisi kutafsiri laana. Wakati nikiwa India, wakati fulani usiku mmoja nilijitoa, sijui kwa mtu ambaye ameishi maeneo ya Uttar Pradesh, Noida kule, atajua kuna mambwa wengi sana. Mbwa wengi wanazurura tu barabarani, na ukimchokoza unaliwa mpaka visigino. Mbwa. Nimenunua kitu inaitwa chicken noodles, zinanukia sana. Usiku ule nimetoka club, night club, alafu uone jinsi pombe ilivyo na kichwa mbovu. I say, kama kuna mtu anakunywa pombe aache tu. Kuna mtu anadai ninaiweza, utaweza pombe? Chupa hazijai kuacha kuzalishwa huko breweries eti. Ule sio uzao kama wa mwanamke. That's business. Nimelewa pombe, ninatafakari vile nilivyoshindwa maisha. Kwa ninajichonga kuwa mtu aliyeshindwa. Ninajiumba kuwa mtu aliyefeli. Kwa mawazo yangu yote ni kwamba sasa nimeshindwa, naenda kujiua, najitoa kwa mambwa, yani itafune mpaka visigino na kaburi langu lisionekane. Yaani pombe inanifanya niwasahau wazazi wangu, ndugu zangu, kaka zangu, dada, wazee hao. Sina time na mtu. Na ndio tabia ya kujichonga vibaya, kuwa na negative attitude, kujiumba vibaya. Pombe inaumba maumbo mabaya, inafanya uumbaji mbaya. Hata ukisoma Biblia utaona kwamba pombe ilifanya mabaya. Walipolewa wengine wakalala na watoto wao. Pombe na ni janga. Kwa hiyo ninaona imefika mwisho sasa. Katikati ya mambwa. Nimeshika chicken noodles namna hii ili mbwa nitafune, ila nikagundua hapa watang'ata mkono. Nitakuwa mlemavu. Sasa itanipa shida zaidi. Ngoja niweke kichwani watafune Shingo. Kwa nikaweka kichwani na kuhakikishia maombi unayoombea watoto wako hayaendi bure. Sadaka unazoleta katika madhabahu ya Mungu na kukutana na mitume hayaendi bure. Mama yangu alikuwa anaenda sana kwa, of course nilikabidhiwa kwa mchungaji kati yuko Kunduchi. Yale maombi ambayo nimeombewa na ndugu zangu na mchungaji, wale mbwa walinisindikiza, walikuwa karibu 150 mpaka hostel. Wanasema tu wo, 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 wo. Kila nikisubiri nisikie jino wapi. Kwa hiyo badala ya kufa nikaokolewa na mbwa wakinizuia wezi. Kwa sababu kuna majambazi kule, unapigwa roba tena mweusi, unakutwa mtoni. Lakini ilifika mahali kwamba nimenena mwenyewe kwamba siwezi, sitafanikiwa tena, nife tu. Lakini Mungu ndiye anayetuwazia mema, kwa sababu mawazo yake ni ya amani. Waliosimama kuomba kwa ajili yangu, na leo nimesimama na mhubiri Yesu Kristo katika utume huu, Mungu awabariki sana. Sitawasahau kwenye maisha yangu. Sitakusahau mzee. Haitakaitokee. Mnihurumie tu kama kuna mtu apendi nikimtaja anisamee. Wakati mwingine tuseme watu wakiwa hai. Sisubiri mtu amefariki ndio anaweza kusema amenisaidia, alikuwa mtu mzuri. Sitaki. Nasema mtu angali hai asikie. Mama yangu, baba yangu, kaka zangu, Mchungaji Kimaro, wewe nisiye kufahamu kwa majina, Mungu akubariki sana. Kwa sababu umeibeba ile kusudi la kuona kwamba inawezekana ninaweza kuichonga tabia yangu katika mafanikio, nikajiumba kuwa mtu anayefaa na kuwaambia wengine simama ukale chakula, kwa sababu lipo tumaini tena kwa Kristo aliye hai. Na ndivyo Isaya anavyotuambia. Na anasema baada ya yote hayo tutaubeba utakatifu. Hakuna cha mwana simba, hakuna mabaya yatakayotupata tena. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nilisema kweli, sasa nina usharika. Japo kule kwetu usharika ni tunaita usharika, lakini anyway ni misioni. Ndio maana kwa Yakuu mchungaji niliwaomba kwa Yakuu. Nikasema mje tu siku moja mnitembelee kule, kuna samaki, kuna mapere na mapere. Ena mapere. He. Mje. Mimi ni mtoto, si ni mtoto wenu mimi. Sasa mtoto mzee, usinichoke mzee wangu. Kwa tu ije iimbe pale, tufundishe, tujifunze. Nina usharika ndio, lakini najua nimetoka wapi. Siwezi kuiharibia kambi. Sitaki kutamka lile neno la Uswahilini, ila wanasema yule anaye nani kambi. Sitaki kuwa miongoni mwao. Mimi naisafisha kambi kwa sababu najua iliponitoa, nilipo na inaponipeleka ni kwa sababu ni upendo wa Kristo ndani yetu sote. Na neno la Mungu ndilo linalotenda kazi, wala sio akili zenu, wala sio akili zetu, wala sio kwamba mimi ni mzuri sana. Ni neema ya Mungu tu ambayo inatupa kuelewana na kupendana, kwa sababu ni Yesu anayetufanya kuwa hivyo. Kwa hakuna anayejisifu, ni kwa sababu tunapozungumza tunashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Hizi ni shuhuda ambazo zinarejesha tumaini tena, hata kwa yule aliyeona kwamba hataweza tena, anajua inawezekana, kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitarudi nyuma, sitatamka kushindwa, sitachonga ubaya, nitachonga hekima na kwenda mbele. Chonga baraka, chonga kusimama tena. Usiogope, kwa sababu Mungu yupo anayerejesha miaka iliyoliwa na nzige na parare na madunadu na tunutu. Anairejesha. Hakuna mwanadamu anayeishi asiye na future, hata kama ana miaka 100. Hakuna. Hakuna duniani. Mimi niliona sifai, siwezi.
Na ungenikuta wakati huo, hata baada ya kuacha. Kuna wakati naona sifiki kwa sababu najifananisha na wengine. Kila mtu anajiumba mwenyewe. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Ulivyopita wewe sitapita mimi. Life has no formula. Kwamba eti ukitaka kufanikiwa pita njia hii niliyopita mimi. Anaweza akapita akaangukia pua akaona huyu ni mchawi, kaniibia. Lakini nikajifananisha na wengine, nikitaka kujichonga, kujiumba niwe kama fulani. Ndipo nilipoona sasa nina haja ya kusimama na kujiambia, simama Silvanus, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ikawa. Hey! Unafikiri mimi nimeanza kuitwa mchungaji leo au baada ya kwenda Makumira? I've waited for this for more than 20, I mean, tuseme 15 years. Miaka 15. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilipewa moyo. Isaya anasema watieni moyo, msiogope. Nikaambiwa hebu tamka, tamka baraka, kuwa na positive attitude, jione unaweza, tamka kushinda, tabiri yale yaliyo mazuri kwako. Usiwe mwepesi wa kusema mimi siwezi, sifai. Usiwe mwepesi. Nikasema na mimi natamka na imekuwa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni miaka 2, ni 10, ni 15, ni 20, imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Wala usiogope, kwa sababu yuko Bwana ambaye majira yake sio majira ya kibinadamu, sio huu muda tunaoutazama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu alibariki neno lake. Amen. Tusimame tumshukuru Mungu. Wakati fulani nilienda kwenye mahali fulani wakati natafuta kuokoka. Sasa unajua kuna neno kuokoka la kibinafsi sana. Nimeokoka, nimeokolewa. Sasa siwezi kujiokoa. Nilipofika pale nilikuwa na tabia ya kuwachora wale waombeaji. Kwa hiyo nilipofika ibada ya kusema pokea gari, nikasema nikipokea gari si nitakufa mimi. Lakini nikasema Mungu nisaidie, na mimi napokea vum vum, nitaliuza. Unajua gari ya milioni 10 ningeuza 30,000. Lakini kuna kapunje ndani yangu kalikuwa kanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, pokea tu. Lakini ukitafakari wakati mwingine napokea gari wakati hata nauli nimeiba, ninapokelewaje? Mimi sitakwambia pokea gari wala nyumba, ila nitatamka baraka juu ya mikono yako, akabariki kazi ya mikono yako, akaubariki uzao wako, akabariki ile akili inayofikiri kazini, na hayo yakaumbe upya kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Unatupenda sana Yesu, unatupenda nasi tunakupenda Bwana. Tunakushukuru kwa neema yako ya ukombozi isiyouzwa bure bure kabisa. Tunasema asante kwa sababu wema wako hauhesabiki Bwana. Tunaomba kwa ajili ya watu hawa, uendelee kuwachunga na kuwalinda, ukibariki kazi zao, ukibariki ubunifu, ukibariki familia, nyumba, hatua kila wanalifanya likaumbike kuwa baraka na kuchongwa katika utakatifu wako Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Bwana wetu naomba na kuamini, amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.